Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna as-siyama. Alhamdulillahi alladhi farada alayna as-siyama. Walaula an faradahu Allahu alayna lama atainahu. Innal insana qad yahtamalu mashakila kathiratan walakin la yatahammalu mashakila al-ju'i wa 'atshahu. Wassalatu wassalam ala rasulihil karim sayyidil anbiya'i wal mursalin wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin nalqahu. Alhamdulillahi alladhi farada alayna as-siyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi farada alayna as-siyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufaradhishia sisi wanadamu Waislamu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaula an faradahu Allahu alaina lama atainahu, na laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinge tufaradhishia sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusingekutana nao mwezi huu. Innal insana qad yatahammalu mashakil kathira. Innal insana qad yatahammalu mashakil kathiratan, kwa hakika ya mwanadamu anaweza akavumilia matatizo mengi sana, walakin la yatahammalu mashakil aljui wa atashan, lakini hawezi akavumilia matatizo ya njaa na matatizo ya kiu. Wassalatu wassalamu ala rasulihi karim, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume mtukufu, sayyidil anbiya wal mursalin, mbora wa manabii na mitume wote, wa mustafahu, na ni chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala alihi wa sahbihi, na rehma na amani pia ziwafikie masahaba zake mtume na jamaa zake, albararat alkirami, waliowema na watukufu, wa man tabi'ahum biihsani ila yaumi nalqahu, na wale wote ambao waliofuata kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema mpaka siku ambayo tutakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu mfupi tutazungumzia fadailu Ramadhana. Fadailu Ramadhana, matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kipindi hiki kifupi tutazungumzia matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhana shahrun tasharrafa bismihi, mwezi mtukufu wa Ramadhani Ni mwezi ambao umepata sharafu kubwa kutokana na jina lake Ramadhani. Shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrun tasharrafa bismihi, ni mwezi ambao umepata utukufu kwa jina lake, unaitwa Ramadhani. Lam yudhkar shahrun fil Qur'ani illa huwa, haujatajwa mwezi wowote kwa jina lake ndani ya Qur'ani isipokuwa mwezi uliotajwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja miezi kwa ujumla wake, lakini mwezi ambao uliotajwa kwa jina ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Tabaraka wa Ta'ala asema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillahi, ambayo miezi hii imetajwa ndani ya Qur'ani ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na akaumba ardhi. Ameizungumza ndani ya Qur'ani kwamba miezi, idadi ya miezi ni 12, lakini akasema minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 ndani mwe kuna miezi minne mitukufu. Lakini katika miezi hiyo minne mitukufu hakuna mwezi ambao ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwa jina lake, bali ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eleka vizuri. Waislamu wote. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda, akizungumzia kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'ani. Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tukasema kwamba shahru Ramadhana shahrun tasharrafa bismihi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umepata sharafu kubwa kupitia jina lake hili Ramadhani. Lam yudhkar shahrun fil Qur'ani illa huwa, na haujatajwa mwezi wowote katika hiyo miezi 12, hakuna mwezi ambao umetajwa kwa jina lake zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini umeitwa mwezi wa Ramadhani? Kwa nini?
Sema tu mwezi wa Ramadhani. Ni sababu gani zimepelekea mwezi huu uitwe mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu gani? Muislamu anapaswa ajue haya na kujua ni haki yake. Mwezi huu umekuwa ni mwezi mtukufu, umepata sharafu kubwa sana mwezi huu, una utukufu mkubwa sana mwezi huu, una utajo mkubwa sana mwezi huu. Ni kwa nini umeitwa Ramadhani? Kwa nini? Kwa nini umeitwa neno Ramadhani ama neno Ramadhanu limetokana na kitendo Ramadha. Mzee Kasim, upo?
Naam, nipo baba.
Haya. Neno Ramadhani limetokana na kitendo Ramadha, kwa maana ya ihtaraqa. Ihtaraqa tafsiri yake imeungua ama ameungua. Lidha, kwa ajili hiyo ama kwa sababu hiyo, sumia Ramadhana lianna dhunuba fihi tahtariqu. Lidha sumia Ramadhana lianna dhunuba fihi tahtariqu. Mwezi huu umeitwa ni mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao madhambi ya wanadamu yote huwa yanateketea ndani ya mwezi huu. Mpaka hapo naeleka vizuri? Naeleka vizuri?
Naam.
Mwezi huu umeitwa ni mwezi wa Ramadhani kwa sababu lianna dhunuba fihi tahtariqu, madhambi ya waja huwa yanaunguzwa, na kinachoyaunguza hayo madhambi ni yale mema wanayofanya wanadamu ama Waislamu ndani ya mwezi huu. Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani akifanya jambo la sunna, malipo yake yanarandana na thawabu za fardhi. Ukiswali sunna hulipwi sunna, unalipwa fardhi. Ukiswali swala ya fardhi unalipwa mara 70. Tusemeni alhamdulillah. Utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Leo mwanadamu akifika daraja ya kuingia motoni, kapenda mwenyewe kuingia motoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea kitu ambacho chaweza kikatufariji, kikatusaidia, hatimaye tukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni pepo yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulipe pepo inshallah.
Amin.
Kwa hiyo shahru Ramadhana shahrun tasharrafa bismihi, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao umepata sharafu kubwa, umepata utukufu mkubwa kupitia jina lake. Lam yudhkar shahrun fil Qur'ani illa huwa, na halijatajwa ama haujatajwa mwezi wowote ndani ya Qur'ani kwa jina isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wataalamu wa ilmu nahwu kwenye kanuni nasema, linapozungumzwa jina halikusudiwi jina kama jina, bali anakusudiwa mwenye jina. Shikeni hapo hiyo. Linapotajwa jina, kwa mfano ukazungumzwa wema wa Masjid al-Aqsa mahala, aidha ndani ya Mwanza ama nje ya Mwanza, mtu mmoja mgeni akafika hapa akaswali, mashallah, na pengine alikuwa na shida akaomba chochote kitu akasaidiwa, akatoka hapa akaenda endapo, akizungumza sifa za Masjid al-Aqsa Buzuruga, hana maana ya kuzungumza kwa maana ya msikiti, bali anazungumzia waumini wa msikiti huo. Mpaka hapo naeleweka vizuri? Akizungumza sifa kwamba nimekwenda Masjid al-Aqsa, nilikuwa na shida, lakini mashallah nilipotoa shida yangu nilisaidiwa, kakirimiwa, kapewa chakula, sehemu ya kulala, alhamdulillah, kasifu na kashukuru. Haushukuru msikiti, anawashukuru waumini wa msikiti. Kwa hiyo utukufu wa Ramadhani haukusudiwi jina la Ramadhani, bali yanayokusudiwa ni yale masiku yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ayyaman ma'dudati ni masiku yenye kuhesabika. Kwa hiyo utaona namna gani kanuni zinazofanya kazi. Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una sharafu kubwa, una utukufu mkubwa, una thamani kubwa. Yafaa tujitahidi kutekeleza yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa hilo inshallah. Tupokee mwezi wa Ramadhani na tuyatekeleze yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhitari sisi kuyatekeleza, na tuyafanye yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhitari kuyafanya. Kwa kufanya hivyo tutapata malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, shahru Ramadhana shahrun takhassasa bi khasiyatihi, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umehusika na mambo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lam yatakhassasu shahru biziyadati illa huwa, hakuna mwezi wowote ambao umetajwa ndani ya Qur'ani kwamba una malipo ya ziada zaidi ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, nimesema awali, ukifanya sunna unalipwa fardhi, ukifanya fardhi unalipwa mara 70. Ni mwezi ambao kila utakachokifanya ndani yake kina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takhassasa bitarawihi wa lailati qadrihi, mwezi huu umehusika ndani yake inapatikana ibada ya tarawih.
Jua thamani ya swala tarawihi, wasingekimbia tarawihi. Wangejua malipo yanayolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasingekimbia ibada ya tarawihi. Takhassasa bitarawihi wa lailat qadrihi, ni mwezi ambao umehusishwa ndani yake kuna ibada ya tarawihi, lakini pia kuna usiku wa Lailatul Qadri ambao nafasi yake kwa leo hatuwezi kuzungumza kwa sababu ya muda, lakini Lailatul Qadri ni jambo kubwa sana. Walam yatakhassas bikathrati al-ajri illa huwa, hakuna mwezi ambao umezungumzwa na umetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukatajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba una malipo makubwa zaidi ya mwezi huu wa Ramadhani. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufirat dhunubuhu ma kanat qablahu, yeyote ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini akiwa na imani khalis, imani yake iwe ni imani ya kweli kweli, isitoke mdomoni, itoke tahta fuadihi, chini ya uvungu wa nafsi yake, na akiwa na matarajio kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufrat dhunubuhu, atasamehewa madhambi yake, ma kanat qablahu, yaliyopita kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, takhassasa biabwabi aljinani wan niran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umehusishwa kwamba mwezi huu ni mwezi ambao hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto. Kwa nini milango ya pepo ifunguliwe? Kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameamua sasa kumwelekea Mola wao ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milango ya pepo inafunguliwa, lakini pia milango ya moto inafungwa. Wala tusafi shayatinu fi shahrin illa huwa, hakuna mwezi wowote ambao katika miezi 12 Mungu kazungumza katika Qur'ani, hakuna mwezi ambao mashaitani wanafungwa minyororo isipokuwa ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa salama na amani. Ndugu zangu Waislamu, muda wetu umekwisha. Huu ni muda wa swala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutoa uhai na salama na amani na siha nzuri kabisa, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba katika ziada ambazo za fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tuwe miongoni mwa watu kupata ziada hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu mashehe zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu wazazi wetu, awaweke mahala pema peponi kwa rehema zake. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhara ila liqa'i wajhika al-karim برحمتك يا خير من دعي. صلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.